Huyu dada anaenda kwa jina Cynthia. Sasa hapa anakunywa zake juisi mara kapaliwa. Hey, we madam, hebu njoo hapa. Hivi wewe wifi unataka kuniua mimi? You want to kill me? Nini shida wifi, mbona sikuelewi? Unielewi nini? Umeniwekea sumu kwenye chakula wewe unataka kuniua, najua tu. Kwanza wewe wifi sikupendi hata kidogo. Akamnasa kibao pale. Mda huu jamaa anakuja ambaye ndio mume wake. Kaka, alikuwa anataka kuniua huyu. Ataka kuua nini? Jamaa akampiga kibao pale na akamwambia kuwa, hebu ondoka hapa. Kwanza wewe ndo unaleta laana na mkosi kwenye familia yangu. Mpumbavu wewe, usije tena kukanyaga hapa mpaka muombe wifi yako msamaha. Ondoka hapa, ondoka kaka, lakini unavyonifanyia sio poa. Basi huyu mwana anaenda kwa jina la Brian, yuko na mke wake hapa anaenda kwa jina Adesua. Sasa anamwambia kuwa mke wangu, nimeamua kumfukuza kuonesha kuwa nakupenda. Haiwezekani mdogo wangu akunyanyase. Kwa nini akupiga wakati mimi niko hapa? Lakini mme wangu, ulichofanya sio sawa. Yaani umempiga, yani nimemwonea huruma, usingeweza kumfukuza. Kwa hiyo ningemwacha endelee kukunyanyasa, ubaya juu ya ubaya. Ndio, lakini yule pale ni mdogo wako. Hata kama, sikia mke wangu, ngoja kwanza nipokee simu ya ofisini. Basi mshikaji akawa anaipokea pale simu. Meneja. Halo bosi, nakuja sasa hivi, niko njiani. Mke wangu, dakika 2 tu nakuja sawa. Mme usichelewe kurudi. Sasa mshikaji kumbe bwana alikuwa amekuja zake guest huko. Amekutana na mchepuko wake mazee. Huyu mchepuko wake anaenda kwa jina la Ogechi. Ogechi, vua basi. Basi Ogechi anavua nguo pale. Mzigo unaturudisha huku nyumbani. Sasa tunakutana na dada wa kazi anaenda kwa jina la Kemi. Jamani Kemi, ongea, hebu kabadilishe kwanza nguo nipikie bwana, nimemisi sana mtoli. Si unajua? Jamani madam, yani siku 7 tu nimeondoka hapo umemisi mtoli. Haya ngoja nikakupikia basi mtoli wa Arusha. Dakika 2 tu sawa. Nisubiri hapo hapo. Haya bwana, mshikaji huku nako akamemaliza kumzagamua Ogechi. Ogechi akawa anadai kuwa amuoe. Wewe unasema nikuoe. Kwa hiyo mimi sina mpango wa kukuoa. Sikia, wewe ni mchepuko tu. Mimi mchepuko? Nataka unioe bwana. Mimi nataka niishi kwenye ndoa na wewe. Mshikaji akadai kuwa yeye yuko tu kwa ajili ya starehe mazee, hataki kabisa mwendelezo wa mahusiano yao kwamba mpaka amuoe. Yeye yupo tayari tu kumchezea. Baada ya kumaliza kuvaa nguo akawa anaondoka pale. Kwa hiyo inakuwaje mimi naishije hapa guest? Umenikodia tu guest kwa unakula nini? Mshikaji akamwahidi, oh, basi sawa, nitakutumia na hela 20 sawa. Wewe usijali, dakika 2 tu ngoja niende benki. Baadaye kidogo mshikaji anarudi nyumbani, anakutana na mke wake kitandani mazee. Mshikaji ametoka kula utamu kwa mchepuko na hapa anamwambia, oh, mpenzi sikio, nataka nikupelekee moto. Kwa hiyo unasemaje? Jamani kipenzi, yani nakupenda kweli kweli. Oh, sawa. Asubuhi mapema basi unaambiwa kuwa mshikaji anaenda zake na waifu kazini. Sasa dada wa kazi pale Kemi akawa anacheza kweli kweli, maana anafurahia kweli kweli haya maisha. Samani, unaweza ukanisaidia kukaa hapa getini? Nikusaidie nini? Unataka kwenda wapi? Nataka ni mara moja niende ni kukwesa makambo. Nataka nikavute bange. Bange tena? I say. Kwa hiyo wewe kila siku ni bange tu. Haya, nenda basi, mimi nabaki hapa getini. Usichelewe. Sasa wakati ameondoka, baadaye kidogo tunamuona huyu hapa Ogechi ameweza kufika hapa. Nikusaidie nini madam? Unamtaka bosi wangu? Bosi wangu wa nini lakini? Namtaka bosi wako bwana, acha kuniuliza maswali. Unanitaka kunijua mimi ni nani? Mimi ni Ashangedele, nimekuja hapa namtaka bosi wako. Jamani bosi, bosi hayupo. We vipi? Sikia. Na yani kama bosi umemficha humo, unanijua mimi ni nani? Mimi ndo madam mgeni hapa. Eti madam mgeni, we mpumbavu nini? Hebu kafie mbele kule. Angalia mashavu yametuna kama puto. Hebu toka hapo, unaweza ukawa na bosi wewe. Akaweza kumfokea mazee na kumfukuza kabisa pale. Kemi hana utani mazee. Akasema bosi akija nitamwambia tu. Baadaye bosi amefika na mke wake, akana karibisha pale. Hey, bosi, bosi, kuna mdada alikuja alikuwa anakutafuta. Mdada gani huyo? Mimi simjui, eti anasema wewe ni mpenzi wake. Mpenzi ni nani? Kweli bosi nakwambia, amesema wewe ni mpenzi wake na anakutaka. Mke wangu, nadhani tu atakuwa amekosea nyumba huyo dada. Ngoja nikakuchukulia maji ya kunywa. Baadaye jamaa anakuja zake jikoni. Wewe una uhakika kwamba huyo mwanamke alikuja kunitafuta ni mimi? Ndio bosi, na alikutaja jina lako, alisema Brian. Kwa hiyo alisemaje? Alisema kuwa atakuja siku nyingine. Sasa mshikaji anakuja kwa mke wake. Mke, nimepata taarifa kuwa kazini kuna kikao cha dharura, kwa hiyo naomba nikuache mara moja. Tena hii ni meseji ya mkurugenzi. Mbona umetoka huko huko? Ah, mpenzi, ngoja niende. Baadaye mshikaji akawa ameondoka, amefika moja kwa moja hotelini hapa. Hivi una matatizo gani? Sikia, hivi nikwambia wewe ni mchepuko tu, uweze ukashindana na mke wangu. Unakuja nyumbani kwangu kufanya nini? So nimekupangia hapa nyumba. Sikia.
Mimi nataka unioe bwana, nataka tuishi wote milele. Wewe sikia, wewe ni mchepuko tu, acha kuja nyumbani. Nitakuja na nitakuja mara zote. Siku inayofuata tunakutana na ugeni mwingine. Huyu mwana anaenda kwa jina Dubem. Dubem amefika hapa, anamwambia mlinzi amekuja kuonana na mpenzi wake. Mlinzi akana mkatalia, mwana akasema hebu mruhusu. Wewe umesema unaitwa nani? Mimi naitwa Dubem. Umekuja kufanya nini hapa? Nimekuja kuonana na mpenzi wangu. Sawa. Mpenzi wako anaishi humu? Ndio, anaishi humu. Kwa hiyo mshikaji akaweza kumruhusu akaingia moja kwa moja ndani hapa. Kisha akamwita mke wake. Mke wake wakati anakuja akashangaa kuna ugeni huu hapa. Mwana akadai kuwa, hebu kaa kwanza hapa mke wangu. Nataka nijue huyu unaofahamiana naye anaitwa nani? Mi simfahamu. Mwana akadai kuwa, tena unanikataa mimi? Eti wewe Adisua. Adisua mke wangu, hebu niambie vizuri. Huyu jamaa amesema kuwa nyie mlikuwa kwa mahusiano takribani miezi 7 iliyopita. Ndiyo kweli, na juzi juzi tumeonana naye hotelini na tulilala naye. Mke akachenji pale. Hivi wewe kaka unanijua mimi? Yaani sikujui kabisa. Hebu ondoka hapa. Tulia kwanza mke wangu. Mwanangu wewe, twende tukaongea huku nje, achana na mke wangu. Inaonekana mke wangu amepaniki tu, anataka kukwepa ukweli. Basi akamtoa nje taratibu. Alafu akamwambia, oya sikia. Wewe unanitania mimi? Unataka nini kwangu? Sikia, najua tu utakuwa umetumwa. Hebu niambie, huyo mtu aliyekutuma amekupa shilingi ngapi kabla sijasambaratisha ubongo wako? Unajua mimi ni bad man, mimi ni mtu mbaya, nitakuvunja vunja ujue. Alafu watu kama nyie uaga na wakata masikio na wakata hicho kikojoleo kisha naenda kukichoma moto. Kwa hiyo kabla sijakukata kikojoleo uniambie mapema. Mimi ni mtu bad. Hebu niambie. Sasa hivi niambie kabla sijaita ubongo wangu wa akili finyu. Niambie kabla sijageuka hapa. Mwana ikabidi tu azungumze kweli. Ujue nilikuwa nimetumwa na dada mmoja hivi anaenda kwa jina Ogechi. Nilijua tu. Kwa hiyo ndo alikutuma. Hebu toka hapa. Muone kule makalio kanjiwa. Baadaye mshikaji anakuja hapa. Mme wangu sijafanya chochote, nakwambia mtu simjui. Najua kweli umjui na mimi nakuamini 100%. Nakupenda sana mke wangu. Mke akabaki kushangaa pale, akajua labda mshikaji atamwakia kweli kweli. Nikamwambia hebu ngoja kwanza, nakuja, hebu ngoja niende mara moja kukununulia zawadi. Mme wangu basi na mimi nakupenda. Urudi salama, usichelewe. Akamkumbatia pale mazee na kisha kaa anaondoka. Huku akiwa anaongea na Kemi, Kemi akabaki kushangaa. Bosi jamani anakuamini. Ndio ananiamini. Yaani anakupenda kweli kweli, hawezi kukusaliti. Basi kaniandalie chakula na wewe. Muda huo ameenda moja kwa moja huku umshikaji Dubem. Umefanikisha? Niambie kama umefanikisha sasa. Hujafanikisha? Nini unamaanisha? Kwamba imekuwaje? We, yule jamaa ni mbabe kweli kweli. Ameweza kunikaba, yani amenikaba kweli kweli shingoni. Kwa hiyo hujafanikisha, unataka pesa. Pesa za nini? Siwezi kukupatia wala kukulipa hata 100. Hebu ondoka hapo Dubem. Basi bidada akaweza kumfukuza pale mazee. Huku jamaa akawa anadai kuwa angepewa hata nusu malipo. Siwezi kukulipa kitu chochote. Wewe bwana, nilipe basi hata kidogo. Wewe sikia, kwa hiyo unataka ni hivi wewe kaka nitakuitia mbakaji au nipige kelele? Kwa hiyo unataka niondoke? Ili wewe dada wewe ni gaidi wewe. Kwa hiyo umeniacha hivi hivi. Kwa kweli mshikaji akaweza kuondoka pale mida usiku. Basi bidada akawa anaongea na mume wake pale, wanajenga mambo mazuri. Mme, nashukuru sana kwa kuniamini. Kwa kweli mwanaume kama wewe, yani ni wachache sana duniani. Angekuwa ni kama DJ Panado basi asingeweza kuniamini mapema. Usijali, kila kitu kiko sawa. Kwa sasa mimi nakuamini. Hata mimi nakuamini 100% kuwa huwezi ukachepuka. Basi wakakumbatiana pale mazee. Mke ajui kama jamaa uaga anajilia kiboga kule kwa mchepuko aise. Mwana kaahidi kuwa anampenda kweli kweli mke wake na hawezi kwenda sehemu nyingine kabisa kuchomvya. Leo asubuhi basi kuna ugeni mwingine, alikuwa si mwingine, alikuwa ni Ogechi mazee. Amefika hapa kamlamba kofi mlinzi, mlinzi bado asikii. Basi muda huo mshikaji anakuja hapa. Wewe mlinzi, hebu tupishe mara moja. Wewe Ogechi, nini kimekuleta tena hapa? Wewe sio nimekupangia hoteli kule ya gharama. Hata kama nipangia hoteli ya gharama, mimi nataka niishi na wewe kwenye hii nyumba. Hivi sikia, mimi nitakachokufanya wewe ujue ni kitu kibaya. Hebu ondoka hapa kabla sijakusambaratisha. Hujanisambaratisha nini? Mimi nataka uwe mume wangu sawa? Nataka unioe kabisa. Wewe sikia, sina mpango wa kuoa lakini hata kama una mpango wa kunioa, lakini ndio hivyo nimeenda kusema kwa wazazi na tayari walisha tamka mali. Hebu twende ukajitambulishe. Wewe acha kuniforce bwana. Siwezi mimi kukubali. Unaniforce mimi mapenzi nini? Ondoka bwana, mimi sikutaki hapa.
Ah, basi sikia, nitakutumia hiyo pesa unayoitaka. Baadaye bidada akakubali baada ya mshikaji kusema atamtumia pesa. Usipotuma hiyo pesa utanitambua. Mshikaji anakuja hapa anakutana na mke wake hapa Adesua, anamuuliza, hivi mme wangu ulikuwa unazungumza na mwanamke huko? Hebu sikiliza, ulikuwa unazungumza na mwanamke? Hapana bwana, labda utakuwa umechanganyikiwa. Movie za Kikorea hizo zinakufanya masikio yawe mabaya. Sasa twende nikakunjunje. Acha kubadilisha mada. Mbona unabadilisha mada bwana? Mimi nataka nijue ni mwanamke. Twende bwana nikakupelekea moto. Baadaye anaenda kule hotelini. Hivi wewe mwanamke una kichaa, umeona? Unataka ndoa yangu sambaratiki? Hata kama, sikiliza nikwambie Brian, mimi niko tayari ndoa yako sambaratike unioe. Wewe nimekwambia wewe ni mchepuko tu. Mbona unataka kushindana na mke wangu? Wewe ufikii kwa uzuri kwa mke wangu bwana. Hebu jiangalie ulivyo. Sura yenyewe kavu kaa nini? Hebu sikia, nenda kaoge maji kule ya mganga ili niweze kukupenda. Baadaye mshikaji akawa ni mwenye mawazo. Leo hii usiku basi akawa ametulia anawaza, je, mke wake akija kumfuma huyu mwanamke itakuwaje? Mdau dada wa kazi na yeye anakuja hapa. Bosi, mbona umekuwa na mawazo usiku huu? Niambie nini kinakusumbua, labda naweza nikakusaidia. Nataka kujua hivi mwanamke anaweza kukuacha kwa tabia gani ukimfanyia? Ni tabia gani hizo? Ah, bosi, mimi ninachokijua mwanamke ili akuache ukimsaliti, yani ukimsaliti tu mwanamke anakuacha hapo hapo, hawezi kukusamee. Jamaa akapata majibu mazee, na yeye tayari uwaga na msaliti mke wake mazee. Sasa unaambiwa jamaa ndo akawa na mawazo kweli kweli. Baadaye kidogo akamaliza kunywa pombe, basi akafikiria kwenda kumuuliza na mke wake. Akafika kuchumbani. Mke wangu samani, nataka kujua hivi wewe unaweza ukaniacha nikikufanyia kitu gani? Hebu naomba niambie. Yaani mimi ukija kunisaliti tu nikajua unatoka na mwanamke mwingine, siku hiyo hiyo nabeba mabegi na rudi zetu kijijini. Kwa hiyo ndio hivyo basi sitokusaliti. Baadaye kupata jibu, jamaa ndo mawazo akazidi mazee. Asubuhi akawa anaonyesha upendo kwa mke wake. Dada wa kazi akawa anakuja hapa. Hey bosi, mnapendana kweli kweli. Hey, Kemi ni mnafiki kweli kweli. Jamani bosi, basi ngoja ili mtashare sawa. Mke wangu, wewe unafikiria nini sasa hivi? Mimi nachofikiria, nafikiria tuanze kutembea wote tunakoendaga huko kwenye vikao. Hapana, siwezi kwenda nawe kwenye vikao. Si unajua vya ofisi. Basi sawa, basi siku unayotoka out nataka unitoe out. Usijali mke wangu, ujue nakupenda afu nakuamini ujue. Yaani nakuamini vibaya mno. Najua huwezi ukanicheat. Hata mimi nakuamini huwezi ukanicheat. Ndio, siwezi, lakini ngoja kwanza nifike mara moja kazini. Basi akawa anamwaga pale mke wake. Lakini mke wake akasema inatakiwa waongozane. Mwana akamwambia basi twende nikakupige cha mwisho. Sasa dada akazi akasema huyu jamaa sio anapakaga mkongo. Mbona anampelekea muda wote tu madam. Sasa leo huwezi amini, madam alikuwa anasafiri kwenda kusalimia ndugu na jamaa. Basi jamaa akamwambia sawa. Hey, umesikia? We mfanyakazi, hakikisha mume wangu anakula milo mitatu yote. Sawa, amekuelewa bwana. Hebu twende tuwai airport nikusafirishe huko. Baadaye kidogo basi mwana inabidi ampeleke mke wake. Sasa jamaa akaenda kwa mchepuko, amepata zake dondo, basi anamwambia nataka niende nyumbani. Uende nyumbani, malizia basi cha sita. Wewe mwanamke unataka kuniua? Ndio, nataka kumalizia cha sita, wewe cha tano tu umechoka. Bwana mimi nimechoka, lakini yani nimechoka kabisa, siwezi kuendelea. Mke wangu anapiga. Mke wangu niambie, Adesua umefika? Ndio mume wangu, nimeweza kufika. Oh jamani, Mungu ni mwema. Basi sawa. Kama unakuja basi utakuwa unanitaarifu sawa, ili niweze kwenda kukupokea stendi. Aya, baadaye I love you. Hivi wewe mwanaume, yani unaongea na mke wako hivyo mbele yangu? Wewe unaona wivu nini? Huyu ni mke wangu, wewe ni mchepuko. Kwa hiyo unataka niongee naye kivipi? Nisimbembeleze? Hebu niache huko. Wewe ni mchepuko tu. Mwana kaidi kuwa yeye anampenda tu kumtumia. Baadaye dada akasema tutaona sasa, mke wako amesafiri na kuja huko huko nyumbani. Oya, asubuhi mapema bidada amebeba mabegi. Mlinzi akasema, wewe madam, nini tena na mabegi haya? Wewe sikia kuhusu. Hivi unajua mimi nitakufukuzisha kazi. Mimi ndo madam mpya humu. Hivi unanijua? Mlinzi akataka kumkataza mazee, akalambishwa pale. Kisha akatema mate. Haya mate akikauka hujabeba hilo begi, utanitambua. Haya, hebu njoo nalo, niko ndani huko. Alivyofika huko ndani akawa anashangaa mjengo ulivyo mzuri. Kumbe mjengo ndio mzuri hivi. Sasa akanafika hapa Kema anauliza, we ni nani hapa? We ni nani? We mlinzi vipi na ile begi? Mlinzi akasema amenipiga na amesema kuwa ni madam mpya. Madam mpya? Madam gani yuko hivi? Uso madamu wetu bwana. Kama sio madamu wako basi endelea kumkataza. Mimi ngoja niende zangu getini. Baadaye kidogo akanafokea pale. Hivi we nini kinachokusababisha uje hapa? Sasa mshikaji anafika huku nje. Yaani amefika tu amegundua kuwa hapa Ogechi ameweza kufika moja kwa moja, anaingia zake sebleni mazee. Alivyofika sebleni akaanza kumkuta pale Ogechi hayupo, yuko chumbani kwao mazee. Ogechi ameshajiandaa tayari kwa ajili ya kuliwa, amevaa taulo ya mke wake. Wewe nini kilichokuleta hapa? Kwa hiyo mke wako si unajua amesafiri. Hivi una akili? Kama amesafiri sasa nini hapa chumbani kwetu? Kwa hiyo ujui mimi ndo mchepuko wako, kwa hiyo mimi ndo mke wako, nimekuja hapa nikuliwaze. Kwa hiyo nitakaa hapa mpaka mke wako atakaporudi. Sikia, hebu beba vilago vyako na uondoke, urudi guest niko kupangia. Mpenzi, siwezi kurudi, labda tu nikwambie nitakaa hapa hapa. Mwana akachukia kweli kweli mazee, ikabidi awaite wafanyakazi. Hey, kwa nini nyie mnafanya hivi? Kwa nani aliyemruhusu huyu mwanamke aingie hapa? Ni mlinzi huyo bosi. Kwa hiyo wewe ulishindwa kumzuia kama dada wa kazi, wewe ukamruhusu aingie hadi chumbani kwangu halali. Sasa sikia, nawapeni adhabu. Ole wenu huyu akae siku mbili hajaondoka, mtanitambua wote, nitawafukuza kazi. Bosi tusamee basi, tunaomba tusamee. Sasa ili niwasamee basi msimwambie kitu chochote mke wangu. Bosi, mimi sio mnafiki, siwezi kumwambia shemeji. Ila wewe ndio chanzo, ungemkataza tu hapa. Hebu keleleni huko. Nimewasamee, kila mmoja aingie kwenye kazi yake. Haya bosi, asante. Basi tunaambiwa kuwa mshikaji akaweza kuwasamee. Siku zikawa zinaenda, leo hii hapa Kemi yuko zake anafanya usafi huku Ogechi anajirekodi pale mazee. Hey mashabiki zangu, sasa nipo kwenye mjengo wangu nikiwa kama malikia na hapa niko na kafanya kazi kangu. Wewe mfanya kazi, mbona waamkii madamu wako? Amkia huko. Madam, habari ya asubuhi madam. Kuamkia gani huko? Hebu rudia kuamka. Amkia madam. Ndiyo madam, habari yako. Wewe sikia, hebu hakikisha unaniandalia sasa, naonekana unanizoea. Ngoja nikupatie adhabu ili ujue kama mimi ni madam. Sasa niandalie chakula chenye pilipili. Baadaye ameweza kuandaliwa chakula mazee. Kemi, hiki chakula gani? Mbona umezidisha pilipili? Kemi akanamuita pale mazee. We Kemi, kuja hapa. Chakula umezidisha pilipili huko. Njoo haraka na kuita hapa madamu wako. Madam, mbona ulisema nikuwekee chakula pilipili? Sasa nini unalalamika? Sikia, hii pilipili umeweza kuzidisha. Sasa kulingana na hivi na kupatia adhabu uende ukakae juani huko. Kwa sababu hiki chakula mimi siwezi kula. Kwa hiyo unataka kuniona mimi ni mbwa koko eti? Yaani unanipa mimi vyakula ambavyo vimeoza. Sikia, vyakula vimeoza afu vina pilipili. Madam, ulisema nikuwekee pilipili. Hata kama nilikwambia sio pilipili uzidishe hivi. Madam, unanionea mimi. Ah, nakuonea. Bado unaendelea kunijibu. Nilitaka nikusamee lakini kwa hivi anza kuomba hapo. Ah, madam unisamee. Madam, endelea kuimba, twende kwanza nje huko. Moja kwa moja mazee akaweza kumpeleka nje huko na akampigisha adhabu za kijeshi mazee. Akamwambia kuwa utakaa hapo mpaka mida ya jioni. Mlinzi nisaidie. Mlinzi akadai kuwa hawezi kumsaidia. Jamaa amerudi kutoka kazini akawa anamfokea kweli kweli. Hivi wewe kwa nini mwanamke unaanza kutoa adhabu kwa wafanyakazi wangu? Ni wafanyakazi wetu bwana, mimi ni mke wako. Nani mke wako? Wewe sio mke wangu bwana. Hebu ondoka kwanza hapa. Yaani mimi sikutaki kabisa. Ondoka nakwambia. Beba vilago vyako ondoke ujue. Niondoke? Siwezi kuondoka. Baadaye anakuja kumpa pole mfanyakazi wake. Bosi, mimi nimechoka. Huyu madam mimi ananitesa. Najua anakutesa. Vumilia tu sawa. Kila kitu kitakuwa sawa. Yaani huyu madam mimi mwenyewe simpendi na sio mchumba wangu. Ila na wewe umezidisha umalaya bosi. Bila umalaya wako asingeweza kuja huku. Najua, lakini usije kumwambia bosi wako sawa. Sasa leo hii unaambiwa kuwa Kemi ameweza kupewa nguo za kutosha. Hebu nenda kafue nguo hizo. Lakini hizi nguo si ungefulia tu mashine, kwani kuna shida gani nikafue kwa mikono? Sasa huwezi amini, mashine ipo ila anataka kumtesa tu hapa Kemi. Ogechi akamwambia, ondoka hapa. Nimekwambia nitokee hapa kwanza unanuka majasho. Hebu lione kule. Oya, huyu dada na manyanyaso. Baadaye kidogo basi hapa Kemi akamwita mlinzi amsaidie. Ah, mimi nakusaidia tu mchumba kama wewe. Hebu ngoja nikusaidie nguo zote kufua hizi, utokaa ukaamini. Nafua kama mashine ise. Sasa wakati anamsaidia kufua pale, wakawa anapiga story. Mara akasikia, we mlinzi, hivi nani amekwambia ushike nguo zangu? Wewe una ruhusa gani za kushika? Wewe unalinda geti kule. Sasa sikia, kwa sababu ya hii adhabu nayokupatia inatakiwa nikufukuze kazi. Kwa hiyo ondoka hapa, kuanzia leo hauna kibarua. Mimi ndo madam hapa. Lakini madam wananitegemea nyumbani, nina wake watano na watoto wanne. Haya nihusu hayo, nimekwambia kuanzia leo huna kazi, nimekufuta rasmi kama madam. Bosi, naomba nisamee tu. Kuna watu wananitegemea. Hata kama nakutegemea, ondoka hapa, sikutaki. We mlinzi usikii, ondoka bwana. Oya mazee, Noma sana. Mlinzi aliomba msamaha lakini hana utani hapa, akamwambia aondoke kabisa. Sasa unaambiwa kuwa mwisho wa siku Kemi ndo aliyesababisha. Lakini wewe ndo umesababisha. Muona sasa mpaka nimefukuzwa. Lakini naomba nisamehe tu, mimi nitakutumia mshahara wangu wa mwezi ujao. Sasa mshikaji anafika hapa na gonga honi, mlinzi hayupo. Dada wa kazi anakuja kufungua mlango mazee. Jamaa akabaki kushangaa, hey, vipi tena mlinzi atakuwa ameenda wapi? Mlinzi ameenda wapi? Ah, mlinzi madam amemfukuza, amesema kuwa hana kazi.
Kwa hiyo ameondoka?
Ndio, ameweza kuondoka na amesema asirudi tena hapa. Kwa hiyo hata mimi pia alitaka nifukuze kazi. Yaani huyu madam ni mkali kweli kweli. Yaani mshikaji hakutaka kabisa kuongea mazee. Akaingia moja kwa moja kumuuliza hapa huyo Gechi, huyo Gechi, yuko wapi mfanyakazi wangu? Ndio nimemfukuza kazi. Kwa nini ashike nguo zangu za ndani? Nilimwambia afue nguo. Kemi,
Kaa kimya huko. Kwa hiyo wewe kama nanisikia, kuanzia leo mimi sikutaki hapa. Ondoka bwana, unanichosha. Kwa nini unaniforce mapenzi wewe? Kwa nini unaniforce niwe na wewe? Unaforce upendo. Upendo haufosiwi, upendo unakuja automatic. Kwa hiyo ondoka hapa. Yaani mimi sikutaki wewe. Ondoka.
Sasa mshikaji ikabidi atishiwe hapa kwa sababu walishawahi chukuliwaga video wakati wapo kwenye tendo la ndoa. Sasa leo hii unaambiwa kuwa mke wake ndo anafika mazee, kimeumana, anamwita mlinzi, mlinzi hayupo. Sasa mfanyakazi anashangaa, hey, madam mmefika. Hey, madam karibu. Hey, vipi? Sasa huwezi amini, hapa Kemi akawa anamtoa Eleni, akamwambia tulia kwanza, akaichukua mizigo moja kwa moja akaikimbiza chumbani kwake. We vipi, hujui chumbani kwangu afu unanivalisha hizi nguo? Madam, we vaa hivi hivi, utaigiza kama wewe ndo dada wa kazi, sawa? Baadaye kidogo akasikia kelele ya mtoto wa kike inakuja hapo. Kwa kweli akawa anaigiza kama dada wa kazi. Wewe na wewe ni nani? Mimi nimetumwa na kampuni kwa sababu Kemi ameweza kuondoka, amepata dharura. Kwa hiyo unanisimamia hapa nini? Sikia, kaniandalie chakula kule. Mimi njaa inaniuma, utanikuta chumbani kwangu kule, sawa? Kama chumba ukijui utajiju, utakitafuta chumba cha bosi wako. Sawa madam, ngoja nikuandalie. Pumbavu, unanijibu mimi hivi? Sema ndio madam, mimi ni madamu wako, sawa? Afu mimi ndo mwenye nyumba hii, umenielewa? Ndio ma, nimekuelewa. Fanya haraka sasa, sio unanikodolea kodolea tu macho afu umejipaka makeup unanizidi hadi mimi uzuri. Haya ma. Baadaye kidogo anakuja zake jikoni, anamuuliza hapa Kemi, Kemi, unaweza kuniambia huyu ni nani? Hebu niambie. Madam, hata mimi sijui, huwa analala kule kwenye chumba chenu kule. Nimeona ufanye hivi ili ujionee mwenyewe. Ila bosi akijua atanifukuza kazi. Yaani hiki ni kitu ambacho na mimi nimeshangaa, kampelekee chakula kule. Baadaye kidogo anampelekea chakula chumbani. Hivi wewe unaingiaje bila hodi chumbani kwangu? Hebu kiangalie kule kilivyo, kimekondiana kama senene. Hebu kione. Madam, nimekuletea chakula. Angalia, hujui hata kuongea, unaongea kilugha lugha tu. Inaonyesha umetokea bush. Sasa baadaye kidogo akawa anaonja zake chakula, lakini hiki chakula inaonekana kama vile cha baridi. Moja kwa moja ikabidi akirudisha hapa. Ehe, chakula unaniletea mimi chakula cha baridi. Supu gani? Supu yenyewe imechanganya sijui ya makongolo gani, pumbavu wewe. Akamwagia pale supu ya moto, akawa anapiga kelele. Wewe unaniunguza. Sio nakuunguza, sema ma unaniunguza, sawa. Muda huo mshikaji akawa anafika hapa, anashangaa mke wake, anauliza, huyu mke wangu nini? Ndipo ambapo ukweli unajulikana kuwa kumbe huyu sio mfanyakazi, ni mke wa mshikaji Brian. Brian moja kwa moja anamchukua huyu mwanamke na anamfukuza. Basi wanamfukuza hapa. Mpumbavu wewe, usirudi tena hapa, sawa? Muda huo anamfuata mke wake. Mke wangu, naomba nisamehe tu. Nataka nikueleze kila kitu. Unieleze nini wakati nimeshajua tayari wewe nilivyoondoka ulikuwa na mwanamke mwingine?
Sawa, lakini sio mimi nilimleta humu. Ameniforce tu, ameniforce kumpenda.
Sikia, mwanamke anakuforce kukupenda, nabeba vilago vyangu vyote naondoka na kuachia hii nyumba. Baadaye mfanyakazi akawa analia kwa kitendo alichokifanya, maana anaweza kufukuzwa. Muda huu askari wanatimba hapa mazee, afu ni wanajeshi. Mshikaji akasema nini shida? Sasa ni huyu hapa Ogechi ameenda kumripoti. Ndio mimi nimekuripoti wewe unaenda kufungwa. Ah jamani, hebu tulieni tulieni. Afande akasema ndio huyu, ndio huyu huyu, mpelekeni kituoni huyu. Muda huu sasa anakuja afande mkuu, kumbe hawa ni marafiki. Oya, baadaye jamaa anasema, mshikaji wangu vipi, umekuja kufuata nini tena hapo? Uliondoka Ghana?
Ndio mwanangu, niliondoka Ghana muda mrefu na nimeanzisha familia. Huyo mwanamke ni kwamba amekuja kusambaratisha ndoa yangu.
Kwa hiyo anataka kusambaratisha ndoa yako? Ndio. Jamani, mpenzi sikia, mkamate huyo. Yaani huyo mkamate tu. Sasa kumbe huyo afande ni mpenzi wa Ogechi. Mwisho wa siku afande mkuu akasema mkamateni Ogechi, pelekeni kituoni kwa ajili ya kuvunja amani ya wanafamilia.
Mwanangu wewe, nakushukuru sana afande.
Basi afande akasema sawa. Oya, dada kazi anacheka tu muda, anasema madam wamekakamata. Mke wangu sikia, hebu naomba nisamee. Anakuahidi sitorudia tena. Hebu naomba nisamee tu. Bidada akasema sawa, nakusamee, utarudia? Ndio, sitorudia tena. Yani niko chini ya miguu yako, niko hapa. Yani nakuapia sitoweza kurudia tena. Baadaye kidogo bidada ikabidi amsamee tu. Muda huo mdogo wake Cynthia anakuja. Cynthia anakuja kuomba msamaha. Hey, wewe Cynthia, nini kimekuleta hapa? Mume wangu sikia, amekuja kuniomba msamaha, alishaniomba msamaha. Haya, njoo hapa tuwe familia. Oya, mshikaji anamsamehe mdogo wake, wanaanza kuishi kwa amani tena, maana anajua kabisa msamaha ndio kila kitu. Mwisho wa siku filamu inakuja kuisha mazee, wanandoa ambao mnakoseana, kumbuka msamaha ndio kila kitu. Ukiona mwenzako amekusamehe, basi ujue huyo anahitaji mjenge maisha. Kwa kweli hapa tumemwona jinsi ambavyo Adesua aliweza kumsamehe huyu mwanaume, na mwanaume amemsamehe mengi sana huyu mwanamke, wakaanza kuyajenga maisha yao upya. Oya, dondosha komenti yako hapo chini, wewe umejifunza nini kupitia hii filamu? Tela story wako naitwa DJ Panadol, na hii hapa inaenda kwa jina 7flix Recap. Tuambie unataka kutangaza akaunti yako ya YouTube, basi tuko hapa kwa ajili yako. Tutafute kupitia hiyo namba, akaunti yako tutaweza kuitangaza ndani ya muda mfupi tu. Ita boom boom boom. Once again, tukutane next time. Bye.